Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Harmonize amekaa Marekani kwa zaidi ya miezi 2, anakaribia miezi 3, na msanii ambaye amekaribia zaidi haswa akiwa na harakati zake za kutoa shughuli za kimuziki. Amezindua albamu yake ya high school akiwa nchini Marekani. So leo tutazungumza naye mengi sana kuhusiana na albamu yake, lakini pia safari yake kwa ujumla ya nchini Marekani. Kaa nasi kwenye matangazo mengine Facebook, na Twitter tunapatikana kama Click Media TZ, lakini pia kupitia website yetu inapatikana www.clickmedia.co.tz. As you can see, Harmonize yuko na timu ya mashabiki zake. Yes, kutoka kama ambavyo tunaona Harmonize yuko na marafiki mashabiki pamoja na timu. Yes. Salimiana na timu yake hapa, watu ambao wamepokea moja michongo ambayo karibuni miezi 3 hawajaonana, so kuna kiu ya kuonana sana, hivyo
Mtu kama Wizkid. Wizkid ameanza kufanya collaboration na akina Drake, akina Chris Brown miaka 6 7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles. Capacity labda watu 20,000 au watu 15,000. Lakini pale ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu. Wanajua kwamba Wizkid anafanya show hapa, lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy. Wamekuja pale kwenye ile show. Wananunua tiketi sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapoje. Changamoto inakuja kwetu sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia, tunatakiwa tuwe kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na kucollaborate. Watu waone Harmonize na Eddy Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course watu ambao mimi capacity ya show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burna Boy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day 1, day 2 kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano sio kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote. I mean wadau, promoters, sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano. So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu. Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au wa Kenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that. Umeona, atatangaza linki yake nini ya kununua tickets. Umeona, so tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile. Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu, na kuna ambao wamekaa kwamba sitaenda kwa mtu fulani tu. And that's it. So nimejifunza hivyo vitu, lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda sio Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes, nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager.
Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni. I'm sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Sio, umeelewa? Kwa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi. Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema natakiwa nitafute manager kwa sababu nikiwa nasafiri na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro. Umeona? Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu ukiwa unaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama umeelewa? So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager, nikamtafuta manager, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa yuko vizuri, alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali, alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji manager ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunashia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna manager kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea, kwa nini tusio na media? Mimi nishakuwa na idea kuwa na media, lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia ni wazo zuri. Lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo sitopindisha, nitazungumza kila kitu. Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje kuperform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae? Ina make sense? Ndio hicho kwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alivyokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Belle 9 akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.